Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkurugenzi, ungetueleza nini mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa OSHA?
Asante sana dada Sharon. Mimi kabla sijazungumzia mafanikio, labda nieleze tu OSHA ni nini, OSHA tumetoka wapi, ni safari ipi ambayo tumepita mpaka tukawa leo hapa tulipo. Kwa kifupi, OSHA ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi ulioanzishwa mwaka 2001 chini ya sheria za wakala za mwaka 1997, sheria namba 30. Na wakala huu ulianzishwa kama sehemu ya mpango wa maboresho katika kutoa huduma za serikali kwa umma. Lakini kabla ya kuanzishwa kwa wakala huu, shughuli za usimamizi wa masuala ya usalama na afya ilikuwa ni kitengo ndani ya idara ya kazi kilichokuwa kinatambulika kama kitengo cha ukaguzi wa viwanda, ambao ulikuwa unaendesha shughuli zake kupitia sheria ya mwaka 1950 sura namba 297. Kama tunavyoona kwamba sheria ile ilikuwa ni ya mwaka 1950 na ukiichambua unakuta kwamba muda ulikuwa umepita. Mwaka 1957 kumekuwa na mabadiliko, mwaka 1950 kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia, kumekuwa mabadiliko ya utandawazi, kumekuwa na ukuaji wa uchumi ambao umeleta vihatarishi vipya ambavyo vilihitaji mbinu mbadala ya kuvikabili. Kwa hiyo ikapelekea kufanya tathmini ya ufanisi wa ile sheria na ikaonekana kwamba kuna haja kwanza ya kuireview ili iweze kuendana na wakati. Lakini niseme tu kwa kifupi, mapungufu kwenye ile sheria ya mwaka 1950 ilikuwa ni nini? Moja, sheria ile ilijikita katika ukaguzi wa viwanda peke yake. Lakini pia sheria ile iliangalia masuala ya usalama tu, haikuangalia masuala ya afya kwa wafanyakazi. Lakini kama nilivyosema, kumekuwa na ukuaji wa uchumi, teknolojia imebadilika, kumekuwa na masuala ya utandawazi. Hivyo vyote vilipelekea kuona kwamba ile sheria kwa wakati ule ilikuwa haikidhi. Kwa hiyo sheria ile ikabidi izaliwe, itengenezwe na izaliwe upya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuendelea kusimamia masuala ya usalama na afya kwa kutumia sheria ile ilikuwa haikidhi viwango vya kimataifa ambavyo Tanzania ni nchi mwanachama wa shirika la kazi duniani. Kwa hiyo sheria haikuweza kukidhi viwango vile, na ndipo ikapelekea sasa kwamba sheria irejewe upya na sheria namba 5 ya mwaka 2003 ikazaliwa, ikapitishwa na bunge letu tukufu, na ndio ikawa ndio instrument ya sasa kuanza kufanya utekelezaji wa majukumu ya wakala, na wakala ukaitwa sasa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi. Ile tumesema ilikuwa ni sheria ya ukaguzi wa viwanda. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya OSHA. Lakini pamoja na yote, ili kuweza kukidhi matakwa ya kimataifa ambayo yanataka nchi mwanachama kuwa na chombo mahususi cha kusimamia usalama na afya, na chenyewe ikawa ni kigezo pia kimojawapo, ili kwanza instrument ile ililenga kupunguza ajali, kupunguza magonjwa na vifo vinavyotokana na mazingira hatarishi ya kazi. Na katika kutekeleza hilo, maanake kwamba kutaongeza tija, uzalishaji mali na kukuza pato la taifa, lakini vile vile kulinda ile mitaji ya wawekezaji. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya sheria ya usalama na afya mahala pa kazi. Moja, kuzuia ajali, kuzuia magonjwa, kuzuia vifo, kulinda uwekezaji na mitaji ya uwekezaji, ambavyo vyote vinakuja kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa. Na umezungumzia kwamba ni mafanikio gani ambayo tumeyapata katika usimamizi wa sheria. Mimi nipende tu kusema kwamba mafanikio haya yanatokana na utashi wa serikali kuona umuhimu wa kuwa na Chombo kama hiki na kuona kwamba kuna haja ya kulinda nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo serikali ikikubali na ikaona umuhimu, maanake itaijengea taasisi uwezo, na ndio maana mnaona kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, hasa kwa kuzingatia majukumu ambayo tumepewa ya kusimamia na kutunza rasilimali ambayo ndio nguvu kazi ya taifa kwa kufanya usajili sehemu za kazi. Kumekuwa na ongezeko la usajili sehemu za kazi. Hayo ni mafanikio kwa sababu wakati OSHA inaanzishwa mwaka 2001, maeneo ya kazi ambayo yalikuwa yamesajiliwa yalikuwa hayazidi 100. Lakini mpaka ilipofika mwaka 2011 maeneo ya kazi yaliongezeka yakafikia 2800 na 2850. Lakini kufikia mwaka 2012, we can say 2022 au 21, maeneo ya kazi yameongezeka mpaka kufikia 20,000 plus. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba utashi wa serikali kuisapoti taasisi imeweza kuiongezea taasisi hii nguvu na kuweza kufikia hayo malengo ya kusajili maeneo ya kazi 20,000 na ukilinganisha na ya mwanzo yaliyokuwa hayafiki 100. Lakini vile vile idadi ya kaguzi zimeongezeka. Kuongezeka kwa maeneo ya kazi maanake ni kuongeza idadi ya kaguzi. Hapo awali kaguzi zilikuwa ni chache kulingana na maeneo ya kazi, lakini mpaka kufikia mwaka 2020, 20, 21, 22, hata sasa hivi tunapozungumza 23, tumefikia jumla ya kaguzi zinazokaribia 300,000. Lakini upimaji wa afya pia umeongezeka na umeweza kufikia, tumepima afya za wafanyakazi 336,000 plus. Na mafunzo vile vile yameweza kuongezeka, ambapo wakati ule tulikuwa kutokana na uwezo mdogo wa taasisi tulikuwa hatuna nguvu kazi ya kuweza kutoa mafunzo ya kutosha. Sasa hivi karibia watu 18,581 wameweza kufanya mafunzo kwa kada mbalimbali kulingana na nature ya kazi zao zilivyo. Kuna watu wanaofanya kazi katika maeneo ambayo yana kemikali, tumeintroduce kozi ya kufanya kazi katika maeneo ya kemikali. Lakini kuna watu wanaofanya kazi katika maeneo ya juu, work at height, kuna kozi, nadhani mnaona minara iliyopo, ile minara yote wale watu wanaofanya kazi pale tuna kozi maalum ya kuwafundisha namna gani ya kufanya kazi wakiwa katika maeneo ya juu. Kwa hiyo uwepo wa hizi kozi mbalimbali na zenyewe zimesaidia kuongeza idadi ya watu ambao tunawapatia mafunzo. Na lingine kubwa zaidi, kama tunavyosema, ile will ya government kuona namna gani ya kulinda nguvu kazi ya taifa. Tunafahamu kwamba nguvu kazi inapitia, inajengwa kuanzia program mbalimbali na ni sekta mbalimbali ambazo zinashiriki katika kujenga nguvu kazi. Mtoto anapokuwa tumboni kuna program mbalimbali ambazo ziko chini labda Wizara ya Afya kuangalia namna gani ya kumkinga mama aweze kuzaa mtoto akiwa na afya njema. Lakini kuna program za chanjo, lakini kuna program za elimu bure, kuna program za vyuo. Hivyo vyote ni katika kuwekeza kwenye nguvu kazi. Sasa wale watu wote wakishatoka katika hizo program zote wanakuja kwenye ulimwengu wa kazi. Wakija kwenye ulimwengu wa kazi wanakutana na watu wa OSHA. Mnaona kwamba kuna Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira. Hiyo inachukua sasa from there kwamba tuna haja sasa, tumewekeza katika nguvu kazi, kwa hiyo kuna haja kuangalia kwamba tunapata ile return on investment, ile nguvu kazi inalindwa, tuhakikishe kwamba inakuja kuwa na tija. Kwa hiyo ndio maana na sisi OSHA tunaingia pale, na serikali imeona umuhimu wa kuwekeza hapo, lakini imewekeza. Mafanikio tuliyopata ni pamoja na kuongezewa watumishi. Serikali imeona umuhimu na imeweza kuongeza watumishi. Watumishi ambao walikuwepo awali walikuwa ni watumishi 24 tu wakati taasisi inaanza, lakini leo tunavyozungumza tuna watumishi 305. Lakini kulikuwa na suala la changamoto la vitendea kazi. Sasa hivi tunavyoongea, juzi mmeshuhudia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ametukabidhi magari 13, lakini tulikuwa na magari zaidi ya 60 na 65. Kwa hiyo 13 ukiongeza pale unakuta tuna magari ya kutosha, lakini tuna vifaa, mmeona tumekabidhiwa vifaa na magari ambavyo ni karibia bilioni 4.3. Kwa hiyo hivyo vyote ni mafanikio ambayo sisi tunasema ya kutusaidia kuweka kuongeza nguvu katika utendaji wa majukumu yetu. Lakini tumeweza kusomesha wataalamu wetu wa ndani kozi za nje na ndani ili kuzidi kuwajengea uwezo wa kutoa huduma bora. Kwa hiyo mafanikio kwa kweli tuliyopata ni makubwa, kwa sababu unavyoongeza maeneo ya kazi, unavyoongeza idadi ya kaguzi, unavyopima wafanyakazi wengi afya na kutoa mafunzo, unafikia lengo la msingi la kuanzishwa kwa taasisi ile ambayo ni kupunguza ajali, magonjwa na vifo. Maana yake ni kwamba huduma inawafikia watu wengi, watu wengi wanapata awareness na unaimarisha hali ya usalama na afya katika maeneo ya kazi. Unapoimarisha hali ya usalama na afya, maana yake ni kwamba sasa uzalishaji unakuwa na tija, uwekezaji unakuwa protected, lakini pato la taifa linakuwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tumepata mafanikio makubwa sana kutokana na sapoti ya serikali kuona umuhimu wa kuwa na hiki chombo ambacho ndicho kinalinda mtaji namba moja wa nchi yoyote, rasilimali watu. Ya mafanikio mengine makubwa ambayo tumeyapata ni usimikaji wa mifumo ya TEHAMA. Tunaweza kusema kwamba baada ya kufanya tathmini ya mlolongo wa shughuli zetu, tuligundua kwamba tunahitaji kusimika mifumo ya TEHAMA katika prosesi zetu zote, zile ambazo zina operation, lakini zile ambazo zinasimamia ile core activities. Kwa hiyo kwa sisi OSHA ndani ya taasisi kila kitu chetu ni mfumo, kuanzia mifumo ya usimamizi wa fedha, mifumo ya usimamizi rasilimali watu, lakini mifumo ya usimamizi wa shughuli. Tuna mfumo wetu ambao tumeusimika ambao unaitwa WIMS, Workplace Inspection Management System, ambao ndio unaosimamia sasa hii core function. Na tumepata mafanikio makubwa sana. Naona mmeona kwamba tumeongeza idadi ya sehemu za kujisajili. Sasa hivi mwenye eneo la kazi au mmiliki wa eneo la kazi ana uwezo wa kuweka taarifa zake pale pale alipo, akasajili na akaweza kupata cheti chake pale pale alipo. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kuongeza idadi ya usajili. Na hivi ninavyozungumza idadi ya usajili imefikia karibuni 35,000 baada ya kuweka hiyo mifumo. Lakini kikubwa kuliko chote ambacho tunajidai au tunajivunia kuhusiana na huu mfumo, mfumo huu umetengenezwa na wataalamu wa ndani. Mfumo huu ungekuwa umetengenezwa na wataalamu wa nje, kutokana na complexity ya shughuli za OSHA, nadhani ungetugharimu pesa nyingi sana. Lakini mfumo umetengenezwa na wataalamu wa ndani kushirikiana na watumishi wetu, na umekuwa ni mfumo ambao ni rafiki, mfumo ambao umekuwa gharama zake ni nafuu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naweza kusema kwamba mafanikio makubwa yametokana na pia matumizi ya TEHAMA katika process za shughuli za taasisi. Kama ulivyoniuliza kwamba hivi karibuni tumepunguza tozo nyingi na ni zipi, nipende tu kusema kwamba tulifanya tathmini ya mlolongo wa shughuli zetu, review of business process, na tukagundua kwamba kuna maeneo ambayo tunahitaji kufanya maboresho ili tuweze kutoa huduma bora. Lakini haya yalikuwa ni utekelezaji pia wa maelekezo ya viongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mlivyomuona kwamba ana dhamira ya dhati ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Kwa hiyo alielekeza taasisi zote ziweze kufanya tathmini ya utendaji kazi na kuona maeneo ambayo tunaweza tukaboresha ili yaweze kuendana na dhana ya kukuza uchumi kwa maana ya uwekezaji na kufanya biashara. Na sisi tulifanya tathmini tukagundua kwamba kulikuwa na tozo ambazo zilikuwa ni kero, lakini zilikuwa zinaongeza mzigo kwa wawekezaji, lakini zilikuwa zinaondoa kivutio cha kuona umuhimu hata wa hii taasisi. Kwa hiyo tulifanya tathmini na tukaona kwamba kwanza, kwa nini usajili unakuwa mdogo? Tukagundua kwamba kulikuwa na tozo ya usajili ilikuwa inatozwa kati ya 50,000 mpaka 1,800,000. Tukaiondoa, tukasema sasa hivi usajili wa OSHA ni bure. Lakini ule usajili ulikuwa unaendana na fomu ambayo ilikuwa inatozwa 2,000, na yenyewe tukasema hii nayo tunaitoa.
Lakini mojawapo ya kilio cha wadau ilikuwa ni mwingiliano wa majukumu baina ya taasisi na taasisi, kwamba hii inafanya hiki kinafanana na hiki, kinafanya hiki kinafanana. Mojawapo ilikuwa ni mwingiliano wa OSHA na Jeshi la Zimamoto. Sisi tulikuwa tukienda eneo la kazi tukikagua, tukimkuta mtu hana mifumo ya kuzima moto, tulikuwa tunamchaji faini ya 500,000. Baadaye tukafanya tathmini tukasema hapana, hili jukumu tuachie wenzetu wa Jeshi la Zimamoto, lakini haitatuondolea wajibu wa kusema kwamba mifumo iwepo. Kwa hiyo na yenyewe ile tozo ya 500,000 tukaiondoa. Lakini kulikuwa na ishu nyingine ya cheti. Tukishakukagua tukamaliza, ili upate cheti cha ithibati unatakiwa ulipe 200,000. Na yenyewe tulifanya tathmini tukaiondoa. Tukasema sasa tumekukagua, umelipia ada ya kaguzi, kwa nini cheti uje ulipie? Kwa hiyo tukaondoa ile 200,000. Ingine ilikuwa ni ada ya ushauri. Ukituita tukushauri masuala yote ya usalama na afya, ilikuwa inatozwa 450,000 kwa mtaalamu. Kwa hiyo kama wanakuja wataalamu 10, maana yake inakuwa 4,500,000. Na yenyewe tukasema jukumu letu kubwa ni kushauri maeneo ya kazi yaweze kuwa salama. Kwa hiyo hii nayo ya 450,000 tukaitoa. Nyingine ilikuwa ni ada ya elimu kwa umma. Kama kuna umma watu wametuita tutoe elimu kwa umma, na yenyewe tulikuwa tunatoza 250,000. Tukasema hapana, kazi ya kuelimisha umma ni ya kwetu. Kwa hiyo kama ni elimu tutatoa elimu bure. Kwa hiyo na yenyewe hiyo tukatoa. Lakini pia kulikuwa na ishu ya uchunguzi wa ajali. Kama nilivyosema, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanaondoa ile mifumo ya kutengeneza ajali. Lakini wakati mwingine mifumo inafeli. Mifumo ikifeli, ajali inaweza katokea. Whether mifumo ipo au haipo, inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo ni kazi yetu kwenda kufanya investigation, uchunguzi, ili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukashauri ajali zisitokee tena. Ile nayo tulikuwa tunatoza 500,000 kwa mtaalamu. Na yenyewe tukakaa tukafanya tathmini tukasema hapana, tayari mwekezaji labda amepata hasara ya kuharibu mtambo kutokana na ajali au amepoteza mtu, sisi twende ili iwe rahisi hata wao kuripoti zile ajali kwetu. Kwa hiyo ile nayo badala ya 500,000 tukaweka 120,000. Kwa hiyo na yenyewe pia ikapungua, lakini haiwezi kuzidi 1,000,000. Na hii tumeiweka purposely kwa sababu tunataka wale watu watengeneze mifumo ya kulinda wafanyakazi. Nyingine ambayo tulikuwa tunaitoza ilikuwa ni tozo katika upimaji wa afya. Tulikuwa tunatoza kipimo cha upumuaji wa juu. Ukipumua kuna kipimo ambacho tunaita peak respiratory test, na yenyewe ile nayo tukaiondoa. Lakini kulikuwa na ile nyingine kipimo cha mzio, allergy test, na yenyewe tukatoa. Kwa hiyo vipimo vyote hivi vya upimaji wa afya kama 25,000 na yenyewe pia tuliondoa. Lakini kulikuwa pia na kupunguza tozo kwenye vituo vya mafuta. Mafuta ndio uchumi wa nchi, na bila mafuta au ukiweka mazingira, usipovutia uwekezaji katika eneo hilo, ina maana kuna maeneo hayatapewa kipaumbele. Kwa hiyo sisi tulichofanya tathmini, tuliona kwamba kwa nini katika maeneo ya vijijini hakuna vituo vya mafuta na matokeo yake watu wanaweka katika chupa za maji. Tukaona kwamba na sisi kama sehemu ambayo ni taasisi wezeshi tuondoe tozo zinazoendana na uwekezaji wa mafuta katika maeneo ya vijijini ili watu wengi waweze kuwekeza. Kwa hiyo tukaondoa tozo ya upimaji wa umeme ambao tulikuwa tunatoza 650,000 mpaka 150,000. Na ndio maana mnaona sasa hivi vituo vimekuwa vingi mpaka vijijini. Kabla hatujatoa hiyo tozo, vituo vya mafuta ambavyo tulikuwa tumevifikia vilikuwa ni 1153. Lakini baada ya kuondoa hizo tozo, leo tunapozungumza vituo vya mafuta ambavyo tumefikia ni 2708. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kweli kumbe tukifanya tathmini na tukapunguza baadhi ya tozo zinavutia, lakini tunapoziondoa tozo hatuziondoi ili zipunguze uwezo wa taasisi kufanya majukumu yake.
Kwa sababu mwisho wa siku utashindwa kuwafikia na utashindwa kutekeleza malengo yako. Kwa hiyo tozo hizo kama 15 tumeweza kuzitoa, lakini ukizijumlisha zote kwa pamoja zingeweza kukusanywa zikaingia kwenye mfuko wa serikali ni karibia bilioni 35. Sasa bilioni 35 ni pesa nyingi. Bilioni 35 tunazungumzia hospitali ngapi? Bilioni 35 tunazungumzia madarasa mangapi? Bilioni 35 tunazungumzia barabara kilomita ngapi? Bilioni 35 tunazungumzia kilomita ngapi za mabomba ya maji? Ni mengi. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kulinda nguvu kazi ya taifa, aliamua kwamba hizi pesa awekeze sasa na yeye katika maeneo ya kazi ili watengeneze mifumo ya kuwalinda wafanyakazi. Kwa hiyo mtaona kwamba serikali nayo yenyewe pia inakuja inawekeza ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa bora. Kwa hiyo tozo tulizotoa ni 15 na zinakaribia bilioni 35, lakini zote zinalenga kwenye lengo la msingi kuimarisha mifumo ya kulinda wafanyakazi. Kama tulivyosema kwamba tumetoa tozo 15, tozo zile zote zina thamani ya karibia bilioni 35. Tozo hizo tulizoziacha ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba zile fedha zinabaki kwa wamiliki wa maeneo ya kazi ili waweze kuimarisha mifumo ya kulinda wafanyakazi.
Katika shughuli zenu za kila siku mmefikia asilimia ngapi ya sehemu za kazi na nini hasa mnakikagua mkienda huko?
Asante sana. Katika shughuli zetu za ukaguzi niweze tu kusema kwanza mtandao wa ofisi za OSHA katika kutekeleza shughuli zake ukoje. Sisi tuko nchi nzima, lakini tumegawana katika kanda. Tuna kanda ya Pwani ambayo inajumuisha mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Lakini tuna kanda ya kati inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma. Tuna kanda ya Ziwa inayojumuisha mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Shinyanga, Simiyu na Geita. Lakini tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Katavi, Iringa, Songwe na lakini tuna kanda ya Kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo yale yote, hizo sehemu zote zina shughuli za kiuchumi, na kote huko tupo na tunawafikia kwa 100% kulingana na shughuli ambazo wao wanazifanya. Lakini kaguzi ambazo tunazifanya kule, tunafanya kaguzi za usalama. Kaguzi mojawapo ambayo tunafanya ni kaguzi ya usalama wa mtandao wa umeme, kuangalia kwamba mifumo ya umeme ambayo ipo katika eneo la kazi, je, haileti athari kwa mfanyakazi na je, haileti athari katika ule uwekezaji. Mtu mwingine atakuja atajiuliza, atasema sasa sisi tuna mafundi wetu humu ndani wa TANESCO wanaoshughulikia masuala ya umeme, kwa nini OSHA anakuja kukagua? Sisi hata tunapofanya kazi tuna wakaguzi ndani, internal auditors, lakini kwa nini CAG anakuja kukagua? Maanake ni kwamba OSHA ni jicho la tatu la kuimarisha usalama ulioko pale ndani, kwa sababu ndio kazi yetu, ndicho tulichosomea, tunafahamu ni namna gani ambavyo tunaweza tukawashauri, na ni kweli tumekuwa tukishauri na ni kweli kumekuwa na tija. Lakini tunakagua pia mitambo, tuna wataalamu wa mitambo ambao wanakagua mitambo kuangalia kwanza efficiency ya mtambo, lakini kihatarishi kilichoko katika ule mtambo, ili kuhakikisha kwamba tunamlinda mfanyakazi na tunalinda ule uwekezaji ulioko pale. Lakini tunakagua majenzi kuangalia mifumo, safety plans jinsi zilivyo pale, lakini tunakagua mazingira ya kazi kwa ujumla. Tuna wataalamu wa mazingira ya kazi ambao wanakagua kuangalia kama eneo la kazi lina kelele, je, kelele ziko kwa kiwango gani, zina athari gani kwa yule mfanyakazi, na kuweza kushauri namna gani ya kukabiliana na hicho kihatarishi. Kuna maeneo ambayo yanatengeneza vumbi, Je, vumbi liko kiasi gani na linamuathiri kiasi gani mfanyakazi? Lakini kuna wafanyakazi wanafanya kazi katika maeneo ya baridi, kuna wafanyakazi wanafanya kazi katika maeneo yenye joto jingi, kuna wafanyakazi wanafanya kazi katika maeneo ya mionzi. Huko kote tunapita, tunakagua na kushauri namna gani ya kuhakikisha kwamba mfanyakazi hawezi kuathirika kulingana na kazi anayofanya, lakini mwekezaji naye anaona faida ya kukaguliwa, kwa sababu katika ukaguzi ule anapata ripoti inayomsaidia kufanya maboresho. Lakini ukishamaliza kukagua vyote hivi, tunakuja kwenye upimaji wa afya. Tunaangalia, tunaita fitness to work. Tunavyompima mfanyakazi, tunamwangalia mfanyakazi hali yake na mazingira ya kazi ambayo anafanya. Je, amepata athari yoyote? Nimezungumzia kuhusiana na mtu anayefanya kazi katika maeneo yenye vumbi. Kama mtu anafanya kazi katika eneo la vumbi, maanake vumbi linaweza likamletea athari. Kwa hiyo sisi lazima tufanye kipimo cha mapafu. Kama mtu anafanya kazi kwenye kelele, lazima tufanye kipimo cha usikivu, lakini na vipimo vingine vinavyokwenda. Na upimaji huu upo kwa sehemu tatu au nne. Mfanyakazi anapoajiriwa ni lazima apimwe afya ili kuona kwamba kazi anayokwenda kufanya haina madhara na afya yake au haitamletea madhara kwa afya yake. Lakini kuna upimaji mtu akiwa kazini, tunaita periodic medical examination. Huyu mtu anapofanya kazi hapa, kwa afya aliyoingia nayo, kwa vipimo alivyokuwa ameingia navyo, na sasa hivi hajapata athari yoyote kutokana na exposure ambayo zipo kwenye ile kazi. Lakini mfanyakazi akiondoka kazini lazima afanyiwe exit medical examination ili kujua katika kipindi chote huyu mtu anaondoka akiwa salama au kuna madhara yote ameyapata kulingana na kazi yake. Lakini hata unapomhamisha mfanyakazi kutoka idara yenye kihatarishi A kwenda kwenye idara yenye kihatarishi B, lazima uhakikishe kwamba unapata status ya afya yake ili kuweza kumlinda yule mfanyakazi asiweze kupata madhara zaidi. Na kwa nini tunapima afya? Tunapima afya kama sehemu ya kuzuia magonjwa. Wengi huwa wanasema kwamba sisi tuna hospitali zetu, wakati mwingine ziko bora, au sisi tuna mifumo, lakini sisi lengo letu kubwa ni kuzuia huyu mfanyakazi asifike sehemu ambayo akawa ni sehemu anakwenda kwenye matibabu, kwa sababu mfanyakazi akifika mahali anakwenda kwenye matibabu, kwanza kuna kupoteza muda wa uzalishaji, kwa sababu mfanyakazi atakuwa anaumwa, kwa hiyo itabidi aende kwenye matibabu. Na akienda kwenye matibabu haina maana kwamba humlipi mshahara, utakuwa unamlipa mshahara wakati hafanyi kazi. Lakini endapo atakuwa amepata madhara makubwa zaidi, utaingia mahali ambapo unabidi uingie na migogoro au ulipe fidia. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kulinda mfanyakazi asiugue ili uzalishaji uendelee na uweze kuwa na tija, lakini kumpunguzia mwekezaji gharama za uendeshaji. Kwa hiyo kaguzi tunazofanya ni hizo za usalama, lakini tunafanya kaguzi za afya, na zote kama nilivyoelezea zinalenga katika kulinda uwekezaji uliopo, lakini katika kulinda nguvu kazi ya taifa, kwa sababu na sisi tunajua kwamba mtaji wetu ni watu. Kama nilivyosema kwamba sheria yenyewe ni takwa la kisheria, sheria ya usalama na afya. Mwajiri anapoanzisha shughuli yoyote anatakiwa kuisajili, anatakiwa asajili eneo lake la kazi ili tuweze kutambua anafanya shughuli gani, au kama ni mitambo anatumia mitambo gani, na ataajiri watu wangapi, ili tuweze kutengeneza mkakati ndani wa kuweza kumshauri namna gani ya kudhibiti zile process zake zisiweze kuleta athari. Kwa hiyo kama mwajiri amekaa miaka 5 wafanyakazi wake hawajapimwa afya, maana yake hatekelezi sheria, kwa sababu sheria imempa wajibu wa yeye kuhakikisha wafanyakazi wake wanapimwa afya na anakaguliwa na anapata cheti cha ithibati. Ili kutekeleza majukumu yetu ipasavyo, OSHA imeenea nchi nzima na imegawanyika katika kanda 6, lakini vile vile tuna ofisi za mikoa ambazo nazo zipo zinasaidia katika kutekeleza majukumu yetu. Na tuko naposema kanda 6, tuna kanda ya Pwani, Kanda ya Pwani yenye makao yake makuu Dar es Salaam, ambayo inahudumia mikoa ya Dar es Salaam yenyewe, Pwani na Morogoro. Lakini tuna kanda ya Ziwa ambayo ina makao makuu Mwanza, inahudumia mikoa ya Mwanza, Kagera, Shinyanga, Simiyu na Geita. Lakini tuna kanda ya Kati ambayo ina makao yake makuu hapa makao makuu Dodoma, inahudumia mikoa ya Singida, Tabora na Kigoma. Tuna kanda ya Kusini ambayo ina makao makuu Mtwara, inahudumia Lindi, Mtwara na Ruvuma. Na tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini ina makao yake makuu Mbeya, inahudumia Mbeya yenyewe, inakwenda mpaka Njombe, inakwenda Iringa, inakwenda Katavi. Na tuna kanda ya Kaskazini ambayo ina makao yake makuu Arusha, inahudumia Arusha yenyewe, Kilimanjaro, Manyara na tuna ofisi Tanga na Morogoro. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba mtandao wetu ni mkubwa na tunazifikia sehemu nyingi sana za kazi kulingana na nature ya kazi zake. Lakini tunaposema kwamba tunafikia maeneo mengi ya kazi, ni kwamba na sisi tumejipanga kukagua kisekta. Tunakagua sekta za madini, tunakagua sekta za fedha, tunakwenda ile strategically kuhakikisha kwamba tunaongeza coverage na tunayapata maeneo mengi. Kwa hiyo na si kwamba tunaifikia tu sekta ambayo iko rasmi, tunafikia pia mpaka sekta isiyo rasmi. Kwa sababu ukiangalia sheria yetu inasema usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo mahali pa kazi iko in bracket, maanake ni mahali popote ambapo whether umeajiriwa au umejiajiri, so long as unafanya shughuli zozote za kiuchumi, wewe ni mdau wetu. Kwa hiyo tunakagua sekta isiyo rasmi, tunakagua sekta isiyo rasmi kwa utaratibu wake, kwa sababu tunafahamu kwamba sekta isiyo rasmi ni sekta ambayo imeajiri watu wengi na ina vihatarishi vingi kutokana na kukosekana kwa mifumo iliyoko pale. Kwa hiyo tunawakagua kwa utaratibu wake, hasa kwa kuwapa elimu, lakini tunawapa mpaka vifaa kinga ili kuhakikisha kwamba nao wanakuwa salama ili waweze kukua sasa, waje wawe sekta ambayo ni rasmi. Kwa hiyo hiyo ndio coverage yetu kwa maana ya mtandao wa utekelezaji wa majukumu, lakini pia kwa maana ya wadau ambao tunawafikia, na hii ni katika private sector na public sector, wote ni wadau wetu so long as ni mahali pa kazi. Mimi nipende kusema tu kwamba hakuna kazi yoyote isiyokuwa na changamoto, lakini siku zote changamoto ndio fursa, kwa sababu unafanya tathmini na kuona namna gani ya kukabiliana na hii changamoto. Na mahali popote pale ambapo pana usimamizi wa sheria, lazima kuna changamoto ya baadhi ya watu kutoielewa sheria. Kwa hiyo sisi na katika mfumo wetu, katika ile structure yetu, tuna idara maalum ya kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa wadau wetu ili waweze kuielewa sheria na utekelezaji uweze kuwa mwepesi. Lakini kuna watu wanaweza kuwa wanaielewa sheria lakini pia wakawa tu wakaidi, pia hiyo nayo ni changamoto. Lakini masuala ya usalama na afya ni masuala ambayo yanahubiri zaidi katika majadiliano. Kwa hiyo hata yule ambaye ni mkaidi kabisa anafahamu na hataki kutekeleza, kuna utaratibu ambao sisi tunatumia kuhakikisha kwamba mwenzetu anaelewa na anatekeleza ile sheria, kwa sababu sheria ile haiko pale kwa ajili yake. Sheria ile iko pale kwa ajili ya kulinda wafanyakazi walioko pale, lakini na ule uwekezaji ulioko pale. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo sisi tunaviangalia katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zetu na tunahakikisha kwamba wote tunakwenda pamoja. Changamoto nyingine ambayo sisi tunakabiliana nayo, naweza nikasema sasa hii inakwenda kwa pande zote, ndani internal, yani ndani katika utendaji wetu na nje, ni changamoto ya ukuaji wa haraka wa uchumi ambao unaambatana na mabadiliko ya teknolojia. Hii ni changamoto ambayo ipo, lakini ni changamoto ambayo ni fursa. Tunasema kuna changamoto ambazo ni chanya na zingine ni hasi. Hii kwetu tunachukua kama changamoto ambayo ni chanya kwa sababu mabadiliko ya teknolojia yanapotokea, maana yake ni lazima uwekeze kwenye technology na lazima ujengee watu wako uwezo ili waweze kusapoti kuendana na ile teknolojia. Lakini pia inatoa chachu kwa wawekezaji kwamba nao lazima waendane na ile teknolojia ili kuongeza ushindani.
Kwa hiyo ni changamoto iliyopo, lakini changamoto ambayo ni chanya na inatusaidia sisi katika kuboresha, lakini kutoa huduma zaidi, lakini kujijenga kuwa taasisi bora. Changamoto nyingine ambayo tunakabiliana nayo, ambayo mimi naweza nikasema kwamba ni changamoto chanya, ni changamoto ya kasi ya ukuaji wa uchumi inayoendana na mabadiliko ya teknolojia. Na tunafahamu kwamba teknolojia inapobadilika inakuja na vihatarishi vipya ambavyo vinahitaji mbinu mbadala wa kukabiliana navyo. Kwa hiyo kikubwa kinachofanya kukabiliana na teknolojia, mabadiliko ya teknolojia ni kujengea watumishi wetu uwezo, kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kusapoti na kushauri kuhusiana na vihatarishi vipya ambavyo vimeletwa na teknolojia. Lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitambo na vifaa vya kisasa vya kuweza kushauri namna gani ya kuweza kukabiliana na hicho kihatarishi. Kwa mfano hapa nchini kwetu mnaona sasa hivi kasi ya ukuaji wa uchumi, kuna miradi mingi ya kisasa ambayo ipo. Miradi ile ipo inahitaji watu ambao wataenda kuisimamia. Inakuja na teknolojia mpya, maanake ni lazima tuwe na uwezo wa ndani wa kuweza kushauri, tuweze kukagua na kuhakikisha kwamba tunapunguza hizo ajali, kwa sababu tumesema teknolojia inakuja na vihatarishi vipya. Sasa teknolojia isije ikaondoka na watu wote, lazima sisi tuwe ahead before matatizo haya hayajatokea. Kwa hiyo sisi niseme tu yani confidently ni kwamba tuna wataalamu ambao ni wabobezi, lakini tuna vifaa ambavyo ni vya kisasa kabisa kiasi kwamba hata mradi wowote uje, tuna uwezo wa kukagua, tukashauri na ajali na magonjwa vikawa vimezuilika. Imani yetu moja kubwa ni kwamba maendeleo ni kwa ajili ya watu. Sasa kama maendeleo ni kwa ajili ya watu, tungependa maendeleo ambayo yanakuja yakilinda nguvu kazi iliyopo kwa ajili, tunasema succession plan, kwamba hata miradi mingine itakapokuja basi ile competence ambayo watu wameipata from project A iweze kutumika kwenye project B. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza, lakini ni sehemu ya kuretain wale wataalamu waweze kutekeleza majukumu katika miradi mingine. Kwa hiyo kulinda ile nguvu kazi ndio kazi yetu kubwa ya msingi. Sheria yoyote ile ina pande mbili. Ina pande za usimamizi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, lakini ina pande ya adhabu kama kweli itakuwa haitekelezeki. Lakini kama nilivyosema hapo awali, masuala ya usalama na afya ni masuala ya majadiliano, dialogue. Kwa sababu ni lazima mimi niwe na wajibu wa kukwambia umuhimu wa kuhakikisha kwamba unaitekeleza. Kama labda umekuta mwanga ni mdogo, alafu nikaja tena nikakuta mwanga ni mdogo, kuna mahali hatujakutana, huenda ikawa mimi sijakueleza vizuri ukaelewa umuhimu, au labda umeamua tu kukaidi. Lakini kama umekaidi, kama nilivyosema, sheria ina pande mbili. Ina pande ambayo inakwenda mkono wa kulia na ina pande inakwenda mkono wa kushoto. Maanake nitakupa improvement notice, hati ya maboresho. Na hata nitakapokuja kwa mara ya kwanza nikakuta mwanga ni mdogo, sio kama nakuacha tu nakwambia urekebishe, nakupa hati ya maboresho na utarekebisha ndani ya siku 14, ina deadline. Nikija tena nikakuta kwamba hujarekebisha, maanake wewe ni mkaidi, kwa sababu najua kwamba ule mwanga una athari kwa mtumiaji, una athari kwa mfanyakazi. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba wewe sasa nitakupiga adhabu, nitakupa adhabu, penalty. Tunafinya kidogo upate penalty ili uweze kuona umuhimu wa kile kitu ambacho tumekushauri. Kwa sababu hatukushauri kwa sababu sisi hatupendi, tunakushauri kwa sababu tunajua umuhimu wa kumlinda mfanyakazi, lakini umuhimu wa kuboresha eneo lako la kazi. Lakini mtu akiwa mkaidi kabisa, tumempa hati ya maboresho, tumempa penalty, ameamua kulipa. Kuna mtu anaamua kulipa afu arekebishi, tunakupeleka mahakamani. Sheria ya usalama na afya, kipengele chochote kimoja kikikiukwa ni jinai. Kwa hiyo manake wewe moja kwa moja una qualify kupelekwa mahakamani kwa sababu umeamua kuvunja sheria kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo hizo hatua zipo. Kuna swali la kusema kwamba changamoto ambayo pia kubwa tunakabiliana nayo, lakini hii tutasema ni changamoto ya kiujumla kwamba katika nchi zetu nyingi na jamii zetu nyingi hatuna utamaduni wa kinga, utamaduni wa kujikinga Huwa ni mdogo, yani tunafikia mahali mpaka sasa uone kabisa kwamba hata kama ni mgonjwa hatuna ule utaratibu wa kufanya medical check up, ni mpaka uumwe, na ukiumwa pia utaanza kujitibia kidogo kidogo mpaka ubebwe, ndio unaona sasa unaumwa. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni kwamba watu hatuna utamaduni wa kinga, na sisi kazi yetu ni kukinga. Kwa hiyo siku zote unapokinga mtu anaona kama vile unaongeza gharama zaidi, kwamba mbona mimi sijapata madhara, kwa nini unakuja kwangu? Lakini sisi tunataka tuzuie madhara yasikupate, kwa sababu madhara yakikupata hasara yake ni kubwa kuliko kukinga leo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, na nadhani mnasikia hata watu wengine wanavosema kwamba tozo zinakuwa ni kubwa, tozo zinakuwa ni kubwa. Sisi tunasema unaposema tozo inakuwa kubwa, unalinganisha na nini? Unalinganisha na mtaji ulioweka? Unalinganisha na maisha ya mtu? Au unalinganisha na nini? Kwa hiyo tunachosema sisi ni kwamba tujenge utamaduni wa kukinga. Ni rahisi zaidi kuliko kwenda kwenye tiba. Nitapenda nitoe mfano kwenye hili. Najaribu kufikiria mtu ambaye ameagiza mtambo wake kutoka nchi za nje, ametumia billions of money kuweka mtambo, lakini mtambo ule unatakiwa ukaguliwe ili uendelee kuzalisha, na ukaguzi wake unakuta labda ni 250,000, mtambo wa billions of money. Lakini mtu anaona 250,000 ni kubwa kuliko mtambo kukaguliwa. Lakini mtambo unaweza kuwa uko pale, kutokana na mfanyakazi huyu kutokuwa na elimu ya kuuendesha ule mtambo, umemsababishia ajali, amekatwa mkono. Wakati huyu mfanyakazi angepewa mafunzo ya usalama na afya, angeweza kwanza kutunza ule mtambo, lakini na yeye kujitunza. Sasa mnaweza kuona hiyo hasara ambayo iko hapo, kwamba kuna mtu kapoteza mkono kwa sababu mwajiri hakutaka kumtrain namna ya kuendesha ule mtambo, lakini kuna mashine imeharibika ya billions of money kwa sababu mwajiri aliona ni gharama huu mtambo kukaguliwa. Ndio maana nasema hivi vitu tunapoangalia tunakwenda mbali zaidi, kwamba mtu anapokatika mkono, what are the implication kwanza kwenye maisha yake? Yule mtu tayari amepoteza ile quality of life, thamani ya maisha yake imepungua. Lakini fikiria huyu mtu ndio ambaye alikuwa mzalishaji, anapeleka mkate, manake amerudi anategemea, hana uwezo tena wa kuzalisha kama alivyokuwa, anarudi kutegemea ambao walikuwa wanamtegemea. Lakini image ya ile taasisi ambayo imesababisha ajali, kwamba kiwanda X ukienda kufanya kazi pale, wewe jihesabu mkono unaweza kaondoka, image inapotea. Lakini unaweza kuingia kwenye migogoro kwa sababu alio katika mkono atakwenda mahakamani. Kwa hiyo utakuta mwekezaji au mwenye eneo la kazi anashughulika kusolve kesi kila siku badala ya kufocus kwenye uzalishaji. Sasa ikienda hivyo, maanake hata lile pato la taifa ambalo tunataka likue haliwezi kukua. Ndio maana sisi OSHA tuko hapa katikati kuhakikisha kwamba mwekezaji anaangalia masuala ya uzalishaji kwa kuhakikisha anamlinda mfanyakazi na analinda ule mtambo ili tuweze kujenga uchumi wetu. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kinga kuliko tiba. Kama nilivyokwisha kusema kwamba uanzishwaji wa sheria hii ulikuwa ni kuzuia ajali, magonjwa na vifo. Madhara makubwa ambayo yanaweza kumpata mfanyakazi mahali pa kazi ni ajali, magonjwa na vifo. Hayo ndio madhara makubwa sana ambayo yanaweza kumpata mfanyakazi. Tunajua mtu akipata ajali, aidha anaweza akawa kilema au anaweza akapoteza uwezo kabisa wa, of course akawa kilema, lakini akipata ugonjwa maana yake ni nini? Ni kwamba uwezo wake wa kufanya kazi haupo. Na je, akipoteza maisha, maana yake ni kwamba jamii iliyokuwa inamtegemea tayari imeingia katika umaskini. Kwa hiyo haya masuala matatu yasipoangaliwa vizuri yanakuwa ndio lindi la umaskini wa mfanyakazi na jamii, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ndio madhara makubwa ambayo mfanyakazi anaweza akapata endapo patakuwa hakuna mifumo ya kumlinda dhidi ya vihatarishi ambavyo viko sehemu ya kazi. Napenda kuongea kwa mifano. Kwa mfano, mfanyakazi anayefanya kazi katika mazingira ambayo yana kelele, kuna kiwango cha kelele ambacho mwanadamu anaweza kuhimili. Kikizidi lazima kinaweza kumletea madhara katika usikivu. Yule mtu yuko exposed katika noise mpaka akafika mahali amekuwa kiziwi, tayari amekwisha kupata madhara. Sasa akipata madhara kama hayo, manake ni nini? Manake ni kwamba kapoteza usikivu. Yule mtu tayari, kama nilivyosema, thamani ya maisha yake inapungua. Lakini kuna mtu kakatika mkono, lakini kuna mtu kapata ugonjwa, lakini kuna mtu kapoteza maisha. Aliyopoteza maisha ni mume, ni mtoto, ni baba, ni nani wa familia. Kwa hiyo unakuta jamii inapoteza. Kwa hiyo madhara hayaendi tu kwa mfanyakazi, madhara yanaenda mpaka kwa jamii, yanaenda kwa mwekezaji, yanaenda pia kwa taifa kwa ujumla.
Je, ni madhara gani yanayoongoza kuwapata wafanyakazi nchini na takwimu zinasemaje?
Na nitapenda nilizungumzie zaidi kwa takwimu ambazo sisi tumezifanya, lakini nitapenda pia tuone globally, yani kwa takwimu ambazo ziko za shirika la kazi duniani zinasemaje, kwa sababu madhara si Tanzania peke yake, haya madhara yako kwa dunia. Takwimu za shirika la kazi duniani inakadiriwa kwamba watu milioni 2.7 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali ama magonjwa sehemu za kazi. Lakini watu 6,400 wanakufa kila siku kutokana na ajali ama magonjwa. Kwa hiyo utaona kwamba watu wanapoteza maisha, watu wanapata ajali, watu wanapata magonjwa yanayotokana na kazi. Na hata hapa kwetu nchini na sisi pia tulifanya utafiti mdogo tu kuangalia hali halisi ya ajali jinsi zilivyo, na tulifanya survey katika mikoa 7 na tulikuwa na sample size ya watu 1230, na katika ile sample size tuliokuwa nayo watu 881 walipata ajali. Walipata ajali, na sekta ambayo ilikuwa inaongoza ni sekta ya uzalishaji ambayo ilikuwa na asilimia karibu ya 40, lakini sekta ya ujenzi na yenyewe pia ilikuwa na maeneo ya ajali, ilikuwa ni sehemu ya pili ambayo na yenyewe ilikuwa na ajali ambazo zinakaribiwa 49. Lakini ajali hizi ambazo nimesema za kwenye sekta ya uzalishaji, tulienda mbali zaidi kuangalia ni kundi gani zaidi ambalo linapata ajali. Ikaonekana kwamba vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35 ndio wanaopata ajali zaidi katika eneo la kazi. Lakini tukaenda mbali, kwa nini vijana? Yaani kwa nini vijana wakati sisi tunasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio ambao tunawategemea na ndio population kubwa? Sasa kwa nini vijana ndio wanapata ajali? Tukakuta kwamba vijana wanakuwa na uzoefu mdogo wanapoingia kazini, lakini vijana wanakuwa na ule mhemko wa kupata kazi bila kutathmini hata vihatarishi vilivyopo. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa inapelekea kuona kwamba kundi kubwa la vijana linapata ajali, na kwa kuwa wanahitaji kupata kazi kwa wakati ule, wanakuwa hawana ile bargaining power kwamba no, hii kazi mimi naona ina kihatarishi hiki, kwa hiyo naomba 1 2 3. Kwa hiyo hawana uwezo wa kunegotiate, wa kubargain. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tuliyaona kwamba yana ajali nyingi: sekta ya uzalishaji, sekta ya ujenzi, lakini na vile vile sekta zingine kama hizi za mawasiliano na zenyewe pia tulizikuta zina viwango vya ajali. Na katika hizo ajali zote, katika hizo reporting ambazo zilikuja 1230, 49 vilikuwa ni vifo. Na tulienda mbali zaidi, ni kundi gani kati ya me na ke wanaopata ajali zaidi? Tukakuta kwamba wanaume ndio ambao walikuwa wanapata ajali zaidi. Katika vifo 49, vifo 39 walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo sasa hii ndani tukipata takwimu kama hizi zinatupa taswira ya kutengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunalinda vijana wetu, kuhakikisha kwamba hatupotezi nguvu kazi. Tumesema tunalinda nguvu kazi. Sasa kama vijana ndio wanapata ajali, manake mwisho wa siku tutapata vilema au tutapata wagonjwa. Kwa hiyo ndio hali halisi kidogo iliyopo, lakini kwa siku za karibuni matukio yamepungua. Matukio ya ajali yamepungua, Kwa sababu katika ripoti ambazo sasa tunaziona zinakuja, tunaona kwamba matukio ya ajali yanaendelea kupungua na sehemu za kazi zinatengeneza mifumo na ukaguzi. Sasa kwa kuwa tumefikia maeneo mengi, manake sasa watu wako aware kwamba ni namna gani ya kuwalinda wafanyakazi.
Na huu ukaguzi ulifanyika, hii tathmini ilifanyika mwaka gani?
Tathmini hii ilifanyika mwaka 2019 kwa takwimu 2019 na 20.
19. Na mikoa gani unaweza kutajia hii mikoa?
Mikoa ilikuwa ni Dar es Salaam, ilikuwa ni Mwanza, Arusha, Mbeya, Mtwara na Morogoro.
Okay. Mfanyakazi ana haki zipi hivi sehemu za kazi kuhusu usalama? Ana haki ipi? Yaani si kuna wajibu wa mwajiri uliosema kwamba anapaswa kuhakikisha anaifuata ile sheria inayosema ukaguzi hivi hivi hivi.
Kimsingi kabisa mfanyakazi ana haki ya kulindwa. Mfanyakazi mwenye kazi, mwenye sehemu ya kazi ana jukumu la kuhakikisha kwamba anamlinda mfanyakazi. Na kwa nini amlinde mfanyakazi? Kwa sababu mfanyakazi ndiyo rasilimali namba moja ya kumfanya yeye aweze kufikia malengo yake. Lakini pia mfanyakazi ana haki ya kujilinda, kwa sababu mwajiri peke yake anaweza kuwa na mifumo ya kumlinda mfanyakazi. Lakini kama nilivyosema awali kwamba kutokana na masuala ya utamaduni, mtu anaweza kaona kwamba kile kifaa kinga ambacho amepewa na mwajiri labda kinamletea usumbufu. Kwa hiyo ana haki ya kujilinda na ana haki ya kulinda ule uwekezaji wa uwekezaji uliopo wa mwajiri wake, kwa sababu na yeye ndio kula yake. Lakini mfanyakazi mwenye sehemu ya kazi ana haki sasa ya kumlinda yule mfanyakazi kwa maana ya kutengeneza mifumo, kuhakikisha kwamba kuna mifumo ambayo haimuexpose mfanyakazi kwenye vihatarishi, na ana haki, ana wajibu wa kufanya tathmini ya kihatarishi kabla hajampa mtu kazi, na ana haki ya kumpa vifaa kinga kuhakikisha kwamba anamkinga yule mfanyakazi. Kwa hiyo na mwajiri naye na mwajiriwa naye ana haki ya kuhakikisha kwamba anavitumia, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatumia vile vifaa kinga alivyopewa na mwajiri wake. Kwa hiyo hapa kuna suala la haki na wajibu. Asante sana. Mimi naweza nikasema kwamba ni ushauri au ni taarifa. Katika mkutano wa ILO uliofanyika mwaka jana, mkutano namba 110, nchi wanachama kwa pamoja walipitisha azimio la kwamba masuala ya usalama yamekuwa ni haki na kanuni ya msingi mahali pa kazi. Haki na kanuni na msingi mahali pa kazi. Maana yake ni kwamba sasa hivi pamoja na kwamba suala la usalama na afya lipo kisheria, lakini ni swala la utekelezaji wa haki za binadamu. Sasa swala hili linapokuwa ni haki na kanuni za msingi, maana yake sisi kama nchi, na mlimsikia Mheshimiwa Rais kwenye Mei Mosi ya mwaka juzi na hata mwaka jana pia alisema kuhusiana na kuridhia mikataba hiyo, mkataba namba 155 na mkataba namba 187. Ametoa maelekezo kwamba serikali ianze mchakato wa kuridhia. Sasa kama Mheshimiwa Rais ametoa maagizo hayo, maelekezo hayo kwamba serikali ianze kufanya maandalizi ya kuridhia hiyo mikataba, ni kwamba amejiridhisha kwanza yeye kama nchi yuko vizuri. Na katika ile mikataba inataka nini? Ile mikataba inataka nchi kuwa na chombo makususi cha kitaifa cha kusimamia usalama na afya ambacho kimsingi ndio OSHA. Lakini pia kinataka kuwe na mifumo at the enterprise level ya kusimamia usalama na afya katika maeneo ya kazi. Ndio kazi yetu, kama nilivyosema, tuna idara ya mafunzo, tuna idara ya uhamasishaji, tuna idara ya takwimu na utafiti. Hiyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunafundisha. Nimezungumza hapa kwamba mafunzo yameongezeka. Sasa hivi tumefundisha maafisa wapatao 18,000. Kwa hiyo wale wote ndio ambao wanaenda kutengeneza mifumo katika maeneo ya kazi. Lakini mikataba ile inataka kuwe na kampeni mbalimbali, promotion Za kuhakikisha kwamba tunahamasisha masuala ya usalama na afya. Hivyo vyote sisi kama nchi tuko mbali sana, na tuko mbali kiasi kwamba mpaka wenzetu wanakuja kujifunza kutoka kwetu. Actually nisahau kusema kwenye swala la mafanikio, hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo commitment ya serikali yetu kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka na kukiamini hiki chombo cha OSHA. Wenzetu wanakuja kujifunza ni namna gani ambavyo Tanzania tumeweza kupiga hiyo hatua. Wamekuja wenzetu wa Kenya, wamekuja wa Botswana, wenzetu wa Botswana, wamekuja, wanakuja Eswatini, wanakuja South Africa, na hata juzi tulikuwa na wanafunzi kutoka Southern Sudan ambao wamekuja kujifunza kwamba sisi tumewezaje, kwa sababu imekuwa ni nini? Ni haki na kanuni ya msingi mahali pa kazi. Lazima nchi sasa zianze utekelezaji, sio kwa mapenzi yao, lakini kama takwa la kimataifa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wamiliki wa maeneo ya kazi waendelee kuimarisha mifumo ya ndani ili kuhakikisha sasa kile kigezo cha kuwa na mifumo at the enterprise level, katika level ya maeneo ya kazi kinakuwepo, kinaimarika, kwa sababu tayari nchi imeshaonyesha commitment. Kwanza ina chombo ambacho ni OSHA, lakini tuna sera ya usalama na afya ya taifa ya mwaka 2010, lakini tuna sheria ya usalama na afya mahala pa kazi na kanuni zake. Kwa hiyo hivi vyote ni vigezo ambavyo vimetajwa kwenye convention ile, kwenye mkataba ule, kwamba nchi ikikamilisha hiyo basi inaweza kuanza, yani inaweza kuridhia, kwa sababu sisi tuko mbali mno ukilinganisha na nchi zingine. Tunafahamu vita ya kiuchumi, watu wanatafutana, eh? Kwa hiyo tunapopeleka mazao yetu nje, watu wanaweza kuja kuaudit process hii katani au hii kahawa toka inalimwa, je, hapakuwa na ukiukwaji wowote wa masuala ya usalama na afya? Hapakuwa na nini? Kwa hiyo unakuta watu wanaweza wakasema hapana, hatununui kahawa ya Tanzania kwa sababu wamevunja kanuni na haki ya msingi ya binadamu. Mnaelewa, eh? Lakini wanaweza wakaamua tu kuiwekea nchi vikwazo kwamba Tanzania kuna ukiukwaji. Akatokea tu mtu yoyote, tuko Watanzania milioni 60, sio wote wanaipenda nchi kwa sababu zake ama nini, akatoka tu akasema nyie mnasema kule kwenye mashamba, kwa sababu hiyo misingi, labda niwaeleze hii misingi ambayo inasemwa kama huu niliosema, kuna misingi mitano mikuu, misingi mitano mikuu ya shirika la kazi duniani kwamba hiyo nchi piga ua lazima muifate. Msingi wa kwanza ni abolition of child labor, kuondoa ajira kwa watoto. Msingi mwingine ni forced labor, ajira za kulazimisha. Msingi mwingine ni uhuru wa kujumuika ambao ndio unatengeneza vyama vya wafanyakazi na nini. Msingi mwingine ni discrimination, ubaguzi. Misingi inakataa mtu kubaguliwa kwa kabila lake, kwa dini yake, kwa rangi yake. Lakini msingi wa tano sasa ambao umeingia ni huu wa usalama na afya. So you can see how sensitive it is. Kwamba shirika la kazi limeanzishwa toka 1919, miaka 100 down the line, lakini misingi ambayo wamekuja kuiona ni misingi mitano, na huu umepita juzi, manake this is serious. Na masuala ya usalama na afya ni masuala ambayo ni mtambuka, yanagusa sekta zote za uchumi. So hakuna namna ambavyo unaweza kusema haiwezi kuingia kwenye kilimo, hakuna namna unaweza kusema haingii kwenye madini, hakuna namna unaweza, kila mahali inaingia. So tracing ikifanyika katika kipengele chochote kile ikaonekana kuna ukiukwaji, kama nchi we are in trouble. Nitawapa mfano mwingine. Sisi tunaendaga kwenye hiyo mikutano ya ILO, kuna kamati inaitwa kamati ya standards. Kule ni nchi zimeshtakiwa kwa kukiuka aidha kipengele kimoja tu. Nchi inashtakiwa, waziri anaitwa, unaeleza namna gani ambavyo utafanya kwamba sio tuseme kwamba kwa siku za karibuni kumekuwa kweli na ongezeko la hivyo kwamba watu wanaumwa migongo, watu wanaumwa shingo, watu wanaumwa viuno, lakini hii yote inatokana na mfumo mzima wa ukaaji ofisini. Sisi kwetu kule tuna kwa lugha ya kitaalamu tunaita kwamba ni ergonomics hazard. Hicho ni kihatarishi cha kiigonomia.
Kihatarishi cha kiigonomia ni uwiano wa mfanyakazi na mazingira yake ya kazi, kiti anachokalia, meza anayotumia, ule uwiano ulioko pale unasapoti yeye kutopata maumivu. Na ndio maana umeona wakati nasema kwamba sasa hivi tunakagua kisekta. Tunakagua kisekta ili tuweze kuona kwamba ni sekta ipi na ambayo inakabiliwa na kihatarishi cha aina gani zaidi. Kwa hiyo tumekuta kwamba watu wanaokaa sana ofisini muda mrefu wanakabiliwa sana na hicho kihatarishi cha kiigonomia ambacho unakuta watu wanatumia viti ambavyo sio sahihi. Kuna viti maalum kabisa ambavyo ni sahihi vya kusapoti mtu asiweze kuumwa mgongo na vina features zake kwamba lazima kisapoti kiuno, lazima kisapoti mgongo, lazima kisapoti shingo. Kwa hiyo kaguzi zetu tunazofanya tunakwenda kushauri hilo pia. Na hii ni kutokana na kuongezeka kwa magonjwa ambayo ni ya misuli na mifupa. Takwimu pia zinaonyesha hata za kidunia ukiangalia kwamba katika magonjwa yote ambayo yanaripotiwa asilimia 40 yanatokana na mfumo huo wa mifupa, wanaita musculoskeletal disorder, MSD, asilimia 40. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hilo tatizo ni kubwa, lakini kwa kuwa sisi tayari tumeshaingia kisekta na tunashauri, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Na kumekuwa na mabadiliko, kama utaingia kwenye baadhi ya maeneo utakuta kwamba watu wamebadilisha viti. Lakini vile kiti kinapobadilishwa haitoshi tu kumkinga, lakini kuna namna pia ya kukitumia sahihi, matumizi sahihi ya kiti. Ndio maana nimesema kile kiti kina features zake. Kiangalia kiti changu hapa nacho kina hizo features. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo umuhimu wa hii taaluma ulivyo, kuhakikisha kwamba kila mmoja tunamfikia na kila mmoja tunamelekeza namna gani ya kukabiliana na kihatarishi ambacho kipo. Na kubwa zaidi ambalo niseme, kama nilivyosema, tutatakiwa tujenge utamaduni wa kinga. Tusifike mahali tukaugua. Tunapougua ni mzigo kwa serikali, lakini hata uhimilivu wa mifuko yetu unategemea sana kinga hapa. Kwa hiyo tunapopata sapoti kutoka kwa wadau wakatuelewa tunafanya kazi gani, maanake tuna uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hata hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii itakuwa ni himilivu, lakini hata gharama za matibabu, tunatumia pesa nyingi sana za kigeni kuagiza madawa, kwa hiyo na zenyewe pia zitapungua. Kwa hiyo ile pesa itafocus katika shughuli zingine za maendeleo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.